Hivi? Hapana. Huu ni ukatili huu sasa.
Ilikuwa ni ngumu, lakini imenibidi tu nifanye hivyo.
Hapana. Huu ni ukatili. Sogea pembeni. Sogea pembeni. Kwa nini? Panda. Panda.
Justin,
Yes.
nataka nikwambie kitu.
Okay.
Lakini uwe na kaba.
Ah, ondoa shaka.
Wala usipanic.
Kama no, siwezi kupanic.
Okay. Ni hivi. Unakumbuka siku ile ulivyopigwa na ukaniambia kwamba nimepigwa na mtu wa, yaani sijajua nani kanipiga?
Yes, nakumbuka, ndio nilikwambia.
Okay. Basi mtu aliyekupiga siku ile ni mume wangu Kipengele.
Ah, kwa hiyo Kipengele alinipiga siku ile?
Yes.
Ah, kwa alituona.
Justin, na mimi siku ile nilikuwa nakataa. Unakumbuka siku pale ulivyoniita pale chochoroni pale?
Yes, nakumbuka.
Nilikuwa na sita, nafsi yangu ilikuwa kabisa haitaki. Kumbe siku ile pale tulikuwa tunaongea pale, yeye naye sija alikuwa anatokea.
Yes.
Amani kanihadisia kila kitu. Akatuona. Yaani mwanzo mwisho tunalishana ndizi, ameona kwa macho yake.
I see.
Na akasema ni pale mke wangu nimefanya ustaarabu sana. Nilitaka yani nije pale pale wewe Justin nifanye kitu kibaya. Lakini nikaona hapana. Ngoja nimwache kwanza pale wawe, alafu mwanamke ukishaondoka wewe, mimi nitadili na Justin.
I see, Mungu wangu. I see, na.
Mwenyewe alivyo niambia nilichoka kwa sababu sasa ni jinsi gani Justin tunafuatiliwa? Hebu hata ufikirie. Sasa kama vile mtu hata anataka amezamilia kukufanyia ubaya. Sisi hatujamuona, mimi mwenyewe sijui. Yaani anakuja kuniambia nilishangaa. Nilishangaa kabisa. Kumbe yeye ametuona, yani sisi tunaongea ni maongezi yetu, yeye anasikia mwanzo mwisho. Ndio maana nikwambia sisi tuwe makini, tusijiachie, tuwe makini. Yaani tukae sehemu ambazo tunajua kabisa mtu hawezi kutuona. Kabisa. Mimi najua sometimes unamisi kuongea na mimi kila muda, lakini sasa lazima tujicontrol Justin.
Mimi nimekuelewa sana katika hilo. Unajua nimeogopa sana. Unajua nilikuwa sijui nani alinipiga siku. Nani alinipiga kweli kweli hujui?
Na akakwambia ni pale nilikuwa nimezamilia sana nimvunje hata mguu. Sasa angekuvunja mguu sasa hivi ungekuwa wapi? Ndio ushasimamisha kazi zako. Mambo yako yote yamesimama. Tuwe makini Justin, yako isitoshe namba yangu ya simu unayo. Ni vile tu kama unaona umemisi kuongea na mimi unanipigia au unanitest. Mimi najua kama mazingira atakuwa hayupo, najua jinsi gani tunachati au tunaongea kwenye simu. Au saa nyingine tunaangalia mazingira, kama atakuwa ametoka basi tunaongea, lakini tusipende kusimama sehemu ambazo hazina usalama.
Yes. Sasa katika hili nimejifunza kitu.
Umenielewa lakini?
Na lazima niwe upande wako kwamba tuwe makini sana katika hili.
Hapo sasa umenielewa.
Lakini promise kwamba haitajirudia tena.
Kweli.
Yes, haitajirudia. Sisi ni watu wazima, kwa lazima mambo yetu pia tuyafanye kiutu uzima, kiutu uzima. Nisingependa nikutafutie matatizo juu ya jambo hili. Tufanye maisha yetu kwa akili kubwa sana.
Hapo sasa hapo unaongea point. Unajua ni kitu nilikwambia mfano mmoja Justin. Ukitaka kula na kipofu usimshike mkono.
Yes, that's true.
Yeah. Sasa yani ukimshika mkono si anashtuka.
Yes.
Sasa sisi tujifanye tuko yani asijue chochote Kipengele, asijue chochote.
Sawa. Mimi kweli kubali tu nimeridhika na nitafanya unachokitaka.
Zesti vipi?
Hapana, mimi sio Zesti.
Wewe ni nani na mwenye simu yuko wapi?
Mimi ni rafiki tu wa Zesti. Samahani lakini kuna shida kidogo imetokea. Kuna watu wasiojulikana wamekuja hapa wamemteka Zesti.
Ametekwa?
Yeah, Zesti katekwa.
Wewe uko wapi sasa hivi?
Mimi kwa sasa naelekea zangu nyumbani.
Nahitaji kuonana na wewe.
Sawa, haina shida. Nitakuelekeza mara nilipo.
Sawa, sawa. Mama! Mama! Mama!
Vipi mmepata?
Mission imekamilika, kila kitu kimeenda vizuri.
Mama!
Piga magoti.
Simu?
Nasikitika kusema kwamba tumetumia kila aina mbinu, kila aina mateso, lakini tumefeli kuipata simu.
Nini mnafanya jamani? Eh?
Imekuwa ni kazi ngumu, imekuwa
Ah, usijue sio kitu cha kusema. Tena mimi nilitegemea kwamba wanaume watatu kweli mnamshindwa mtu mmoja. Kweli? Mnamkamata mtu afu mnaniambia kwamba simu hujapata kirahisi rahisi tu. Eh? Ndio tulielewana tufanye kazi hivyo? Tulielewana hivyo? Zesti, naomba uniambie simu iko wapi?
Mama, umemuua baba. Umechukua hati nyumbani umempelekea Justin. Umeona itosha?
Nyamaza! Sitaki kusikia maneno yako, naomba uniambie simu iko wapi? Simu iko.
Sijategemea kabisa kama unahusika na
Nyamaza, nimekwambia. Simu iko wapi? Na usiposema simu ilipo na kuua. Naomba ongea!
Kuja nishakuona tayari.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Bila shaka ndio mtu ambaye tulikuwa tunafahamu mawasiliano, si ndio?
Yeah.
Kama tulivyoongea hapo awali kwenye simu, kwa sababu taarifa ulizonipa zimenishtusha kidogo. Mimi ni kaka yake na Zesti kama nilivyokuelekeza. Wazazi wetu sisi ni baba mmoja, mama mmoja. Mzazi wa Zesti ni mwanaume na mzazi wa kwangu mimi ni wa kike. Kwa maana ni dada yangu binamu mimi na Zesti.
Ndio.
Sasa nahitaji kujua ilikuwaje kuwaje hasa mpaka ikafika hatua ananiambia sijui ametekwa.
Sawa. Zesti mimi najuana naye. Najuana naye kwa sababu kuna mpangaji mwenzangu pale, naweza nikasema ni mtu wake. Kwa hiyo katika matembezi tembezi nikakutana naye. Baada hapo tumeongozana. Kwa hiyo akaniambia bwana, kuna ushahidi kwenye simu ambao unahusiana na kifo cha baba yake.
Ushahidi?
Yeah.
Mama, nakuua. Nakuua Zesti. Sema simu iko wapi?
Umeua.
Simu iko wapi? Nikihesabu mpaka tatu Zesti, nakuua. Moja. Zesti, itakapofika tatu na kumaliza. Mbili.
Nasema
Sema simu iko wapi?
waliponikamata simu alibaki nayo Kipengere.
Vizuri.
Ushahidi Baba yake alipofariki. Umeona?
Ndio.
Kulingana na kile kifo ambacho kilichosababisha, kwa hiyo ushahidi ulikuwa kwenye simu.
Ndio.
Sasa bahati mbaya wakati ndo naiangalia ule ushahidi, wakati watu ambao wasiojulikana walikuwa almost kwenye wanne, hapana, walikuwa kama watatu hivi.
Ndio.
Walikuwa na pikipiki mbili na walikuwa na bastola pia.
Ina maana walikuwa na silaha?
Yeah, walikuwa na silaha. Baada ya kufika pale wakamchukua kinguvu. Nikajitahidi kutaka kumtetea lakini nikashindwa kwa sababu walikuwa na silaha. Walinipiga.
Pole sana.
Then wakaondoka naye. Ndio hivyo.
Nanichanganya sana. Ila nashukuru kwa kuelewa. Hiyo simu si unayo?
Simu nayo.
Basi kama hutojali naomba unipatie hiyo simu, alafu nitajua mimi nini cha kufanya.
Sawa. Nitakupatia simu lakini yani uhakika, lakini manake simu ya mtu alafu kuna ushahidi wake, utaweza kuitunza kweli?
Katika hilo sijali, ondoa hofu.
Sawa, mimi nakupatia. Lakini naomba uwe makini nayo.
Usijali.
Sawa. Bana, simu yake hii.
Ulibahatika kujua pattern yake?
Hapana. Sifahamu.
Vipi? Mdomo. Vipi? Mbona unakuja tena una raha unanitisha, nitaka niende hapa nikachukue dagaa hapa tusoke ugali tule tena vipi?
Mama, kuna tatizo kidogo.
Tatizo?
Ndiyo mama.
Tatizo gani tena?
Ni kuhusiana na Zesti mama.
Haya, matatizo gani? Hebu nielezee.
Kama lisali moja iliyopita nilikuwa nimemkumbuka dadangu Zesti.
Ndio.
Nikaamua kumpigia simu kwa lengo la kutaka kumsalimia. Lakini kwa bahati mbaya alipokea mtu mwingine mwenye jinsia ya kiume. Lakini yule mtu baada ya kupokea alinipa taarifa ambazo kidogo sio nzuri.
Alafu taarifa gani tena? Basi hebu nielezee basi haraka haraka mwanangu, unanipa tena wasiwasi.
Niko hapa mama kwa ajili ya kukuhadisia. Nisikize kwa makini sana mama.
Nakusikiliza mwanangu.
Niliamua kumfuata huyo mtu baada ya kupata simu yake. Na baada ya kukutana naye akanipa taarifa kwamba Zesti ametekwa na watu ambao wasiojulikana.
Ametekwa?
Sasa
Alafu
waliondoka naye na wala hajulikani wapi alipokuwa amekwenda. Lakini kikubwa anaonekana hawa watu wanahitaji sana simu ya Zesti. Na huyu mtu ambaye nilikutana naye mimi aliweza kunipatia simu ya Zesti.
ndio
Sasa sijui wala simu ninayo.
iko wapi? Hebu tuone. Jamani. Nini tena hichi?
Alafu mbona kama inaita sasa?
Hebu naiomba. Ndio inaita.
Nipokee mama.
Pokea. Pokea umsikilize.
Najua simu ya Zesta unayo wewe. Nitakutumia ujumbe uje mahali na taarifa mtu yoyote. Uje kama ulivyo. Nadhani umeelewa.
Mungu wangu. Mwanangu ndio mtumishi. Uende tena peke yako na simu mwanangu akakuteke na wewe tena. Ah. Mungu wangu. Haya tunafanyaje? Tunafanyaje mwanangu? Tunafanya nini Mungu?
Mama tulia. Mimi kwa haraka haraka kuna mawazo ambayo nimeyapata.
Haya niambie mwanangu. Maana mimi nguvu sasa hivi sina.
Hii simu ina kitu cha muhimu sana. Lakini kwa akili ya haraka haraka, mama, hii simu nitakukabidhi wewe.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mwanangu.
Na hili swala mimi nitalifuatilia kwa makini sana. Nihakikishe kwamba napambana Zesti nirudi naye hapa nyumbani. Zesti hayupo kabisa katika mikono ya watu salama.
Usijali mwanangu. Na mimi nipe hii simu na mimi nijiandae, tutaondoka tu wote pamoja. Au la, wewe tangulia basi na mimi nitajua cha kufanya nifanye nini. Tutahakikisha Zesti anarudi nyumbani mwanangu.
Sawa.
Binti niambie.
Kwema tu ustazi. Za safari.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yangu ilikuwa ni ya amani. Nashukuru Mungu, nimeenda kufanya shughuli niliyokwenda kuifanya na nimerudi.
Basi, nashukuru. Ustazi, mimi kama tulivyoongea kwenye simu. Maana sasa yani hali imezidi kuwa tete kiasi kwamba nakosa hata amani kwenye ndoa yangu. Sina amani kabisa ustazi. Kwa sababu yule kijana ikafikia hatua ananisumbua. Mimi ugomvi na mume wangu hauishi. Yaani mpaka nikaona hii kitu gani. Lakini madam umerudi basi nashukuru, najua utanisaidia. Kwa sababu ilifikia hatua mpaka nimemkubalia yule kijana.
Pole sana.
Asante ustazi. Ili tu ile niondoe ile hali ya kunisumbua, kwa sababu nilipomkubalia nimeona kama at least tena kunisumbua anisumbui, kwa sababu sijakisema, yani najifanya kama nimemkubalia. Yaani lakini kwa kweli naumia kwa sababu namkubalia mtu ambaye simpendi hata kidogo, simpendi yule kijana hata kumuona ustazi. Lakini sasa nitafanyeje? Hiyo hali imeshakuwa tete hivi, mimi sina jinsi. Yeye mwenyewe anajua mimi nimemkubalia kiukweli ukweli, lakini ukweli naujua mimi mwenyewe kwamba sijampenda wala sijamkubalia kwa kiukweli.
Pole sana kwa uliopitia.
Asante.
Na mimi hapa baada ya kupata simu yako na taarifa ulizokuwa unaendelea kunipa kila unapowasiliana na wewe, nikaona hapana, na kila sababu ya kurudi ili nije kusaidia kwa ajili ya swala kama hilo.
Ndio. Nashukuru ustazi.
Mimi nafikiri hilo limeisha. Sawa, eh? Hilo limeisha. Mimi hapa nitakuandikia dua ambayo ukishafika nyumbani utaenda kuitumia. Sawa, eh?
Ndio.
Ukishaitumia hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa ustazi.
Sawa, eh? Kuwa na amani.
Asante.
Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Nimekaa, nimewaza, nimewazua. Nimeona kuna jinsi. Sukita, tumekutana mara nyingi mimi na wewe. Tumeongea mengi. Nafikiri nilikupa moyo, nilikukubalia. Nilifanya vile sikujua. Na nilifanya vile nilihisi kwamba mke wangu anatoka na Justin. Lakini baada ya kukaa na kuchunguza nikagundua ukweli kabisa kwamba hawana mapenzi. Kwa hiyo Sukita, nisamehe. Nisamehe kwa hilo. Najua kabisa moyo wako utakuwa umeumia. Lakini no way. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba haupo moyoni mwangu.
Hii hapa utakavyokwenda nyumbani kwako utaandaa maji yako kama kawaida, sawa?
Ndio.
Alafu hii utaifungua, sawa? Ukishaifungua unaishika hivi alafu unatumbukiza kwenye yale maji, sawa?
Sawa.
Utaitumbukiza kwenye maji alafu utaitoa, utaitumbukiza tena kwenye maji mara tatu, alafu baadaye utaichikicha chikicha kwenye yale maji, kisha baada ya hapo utaitoa, utaiweka pembeni. Chukua maji, muandalie, sawa?
Ndio.
Mwambie kwa mapenzi kabisa kwamba naye mwenyewe aamini kwamba bana leo ameamua, amefikiria kuniandalia hadi maji ya kuoga, sawa? Kwa hiyo utamwandalia maji, utamwambia kwamba bana mpenzi wangu, mimi nimekuandalia maji, nenda kaoge mara moja.
Ndio.
Umeona, ujiondoe joto, jasho nini. Akishaenda kuoga tu tayari.
Kwa hiyo ustazi, ina maana yani hatonipenda tena wala hataonyesha ile hali ya kunipenda.
Yaani nakuambia kwamba atakuchukia kiasi kwamba yani ukimgusia swala la kimahusiano atachukia na atachukia kupita maelezo.
Yaani bora hata nichukie ustazi, maana mimi nimetoka sina, yani sitaki kabisa hata kumwani, bora hata nichukie.
Basi haina tatizo, ila siku nyingine unatakiwa uwe makini. Sasa hii asije akatumia tena mumeo.
Ustazi nitakuwa makini. Yaani sasa nitakaa mlangoni pale bafuni.
Kuwa makini, hakikisha anatumia huyo kijana, asije akatumia mumeo.
Sawa.
Akitumia mumeo umeharibu kila kitu.
Hivi Kipengele, unajua kwa nini nilikupenda?
Umeniulizaje?
Unajua nilikupendea nini? Lakini
Umenipendea nini?
Ehe, shoga yangu, kwa hiyo ikawaje?
Shoga we.
Ehe.
Unaambiwa mambo yalikuwa sio.
Kama nilikuwepo.
Aya, fanya kama unaona.
Halo.
Fanya kama unaona, sikiliza shoga yangu.
We.
Ala. Mbona unaona pako kimya shemeji kwa?
Yaani we acha tu.
Niachie vipi tena shoga yangu?
Sina hata la kuongea Lisa. Maana hata nikikwambia naona sijui vitakuwa vinakuhuzunisha, sijui vitakuchekesha.
Sasa vinahuzunisha nini? Nakati shemeji yenu wenyewe mnapendana kabisa, mahaba moto moto. Eh? Hey.
Mungu wangu we. Sio kwa mwanaume yule shoga yangu. Maana akili yangu ishachoka kabisa Lisa. Mwanaume asielewa. Mwanaume yani yule hasikii. Sijui alizaliwa muda gani au ni saa ngapi, sielewi unajua. Naishi naye tu. Mwanaume yule chapombe yule nani Lisa wewe. Yule mwanaume shoga yangu akitoka hapa kwenda kilabuni, na akitoka kilabuni mimi nafanya kazi ya kuitwa hapa. Sukita! Mme wako kashadumbukia kwenye mimaji huko, njoo kamtoe. Nakwambia namkuta kwenye madimbu ya maji. Yaani nasema huyu baba huyu atakuja kufia kwenye maji. Haki ya Mungu tena Lisa.
Sasa kama anakunywa kwa starehe, kwani yani kama anakunywa sio mgomvi akupigi nini? Si anakunywa tu kwa starehe shoga yangu.
Wewe kuweza?
Mimi kwa mimi siwezi. Mimi siwezi.
Ah, kumbe huwezi.
Uongo zabi. Shoga yangu kwenye hilo sasa kudanganya. Kwenye hilo shoga yangu? Hapana. Mimi uongo zambi siwezi kudanganya.
Sasa unavyonipa mimi ujasiri.
Mimi mwanamume mlevi sikuita hapana. Kwanza mimi nilikuwa namuomba Mungu anipe mwanamume yule ambaye ninamtaka mimi. Na Mungu kanijibu maombi yangu. Kwa hilo namshukuru, yani namshukuru Mungu kila leo, nasema Mungu asante.
We.
Kanipendelea mwanaume Sukita.
Ehe, niambie.
Yaani mimi kuna muda hadi yani natamani, yani najiona kama mimi mwanamke peke yangu dunia nzima. Kwa jinsi ninavyopendelewa na yule kipengele yule, kwanza kwa kweli wazazi wake wamemlea.
Naona ana vipengele kibao yule baba.
Yaani kama jina lake.
Eh?
Kama jina lake. Shoga nitake nini mimi? Sijakohoa shoga yangu. Kashaitika.
Eh?
Yaani siku zingine mimi nikiwa chumbani najiona kama mtoto mnya, yule mtoto mnya aliyezaliwa leo.
We.
Ninavyodekezwa.
Anakupa mahaba yote.
Ai. Shoga yangu hata sijui hata nikwambie nini.
Lisa usiniambie.
Mama napendwa.
Hadi kubebwa mgongoni nahisi unabebwa.
Sasa hicho shoga yangu kubebwa tu. Hivyo vingine.
Kuogeshwa.
Yaani kwa kweli mimi najiona santemu, yani nimfungie ndani hata kazini asitoke asiende.
Lisa, Lisa, we shogangu, yani ingekuwa ni mimi saizi naona nishakuwa huyo. Nahisi ningekupita kabisa.
Bwana tuachane naye. Mimi nahisi tu kwenye ndoa ni mambo ya kukaa na kuyamaliza. Wewe hata usikate tamaa shoga yangu. Kaa na shemeji, Mambo yaendelee vizuri tu, mtakaa tu sawa. Kwani mlivyokuwa zamani mlivyokuwa mnapendana, si ilikuwa mnapendana vizuri? Ni kipindi cha mpito, mambo yatakaa sawa.
Sio kwangu mimi.
Sasa ukate tamaa.
Yule mwana, sikiliza nikwambie Lisa, yule mwanaume laiti ningemjua tokea mwanzo kwamba ndo yuko hivi alivyo sasa, nisingekubali kuolewa naye. Kwanza dada yake ni jeuri, ushafahamu? Dada yake ni kiburi, anataka nimpikie. Kaka yake nakwambia akienda kuogelea huko kwenye mimaji basi nimrudishe hapa, nimpeleke hadi chooni nikamuogeshe. Yani imekuwa kama mtoto sasa.
Sasa wewe na wewe.
Yani sina raha.
Kwa hiyo ndio inakupa stress. Wewe umeolewa na mtu mmoja. Sasa wewe usi dadake wewe anakustress nini? Wewe mdini na mume wako. Pengine hata
Hebu achana na hayo kwanza. Ehe, vipi ile shughuli shogangu ehe?
shughuli shughuli kama kawaida. Tena nimeongea na mume wangu.
Nani sale?
Sale mimi mume wangu kasema jioni akirudi mama ananipa hela.
Sasa mimi nataka tuwakomeshe wale watu. Nataka tuvae sare.
Tuvae sare.
Alafu tusivae vijola bana.
Tukanue nini?
Hata nini yale manini yale yaliyoingia sasa hivi, manini yale yale abaya abaya.
Abaya. Sasa mimi hilo halina shida. Mimi mwanamume hata nikimwambia 200,000, yani lile sinazo 50,000. Mimi hata nikimwambia 200,000, mama hii hapa.
Ehe.
Mume wangu
Mimi mwenyewe yule si cha ulevi akiachaga hela zake pale mezani sina beba tu, anaga hata habari.
mimi hata simwibia, ananipa mwenye kwa mapenzi yake. Tena mke wangu na hivyo kanaambia mume wangu, mke wangu unasuka nini?
Basi ongea la shoga yangu, ila mimi naiba.
Nikamwambia nichagulie babangu, sijui tena nitasuka nini. Kwa hiyo mwenyewe anajua nitakachoenda kusuka.
Basi usimsifie sana.
Shoga yangu mimi naondoka, nikampikie mume wangu. Basi mida yake ya kurudi tena. Nikafanye fanye mahanjumati.
Ukampikie.
Aka kupendwa raha bibi eh? Ala! Halo! Baadaye sipita bwana eh.
Ndio maana unanenepa tu.
Hapa najinenepea mimi.
Hivi laiti ningempata mimi huyo Kipengere. Na laiti sio ningempata tu, nikimpata hayo mapenzi nitakayompa. He. Naona Mungu mwenyewe atafahamu. Lazima nimpe mapenzi mazuri. Yaani mpaka hajute kwa nini alikuwa na Lisa.
Wewe mimi hukunipenda bali ulinitamani. Na siku zote mwanamke mjinga au wanawake wajinga huvunja ndoa zao kwa mikono yao wao wenyewe, na si wanawake tu, hata sisi pia. Light kama ningelikuwa sina akili mzuri, sijafanya uchunguzi kwenye ndoa yangu, hata mimi pia ningevunja ndoa yangu. Nampenda mke wangu Sukita.
Kipengele, kiukweli mimi nilikupenda. Na kiukweli nakupenda kweli, na mapenzi ya kweli kwako. Na alivyonihadisia Lisa kuhusu mapenzi yake kwako na unayompa, nilijua wewe unaweza ukanipa, kwa sababu mume wangu hayo mapenzi hajawahi kunipa hata siku moja, siku zote za ndoa yangu. Naomba usiniache. Kwani unaniacha kirahisi rahisi namna hii eh?
Hapana, bado muda unao Sukita, bado muda unao. Ongea na mumeo, nafikiri ukishaongea naye vizuri utapata mapenzi kama anayompa mimi mke wangu.
Hawezi kubadilika.
Inawezekana, muda unao Sukita. Pole. Naona huu muda mke wangu ananisubiri nyumbani. Bye.
Kipengele, naomba usiniache Kipengele, nakupenda.
Hapana, hapana, siwezi.
Nakupenda kweli, nakuomba.
Nampenda mke wangu,
Uko serious kiasi?
nipo serious. Hapana, hapana, hapana.
Uko serious kiasi hicho jamani? Na Kipengele, basi njoo.
Nashukuru ustazi.
Hamna shida, usio na wasiwasi.
Mwenyezi Mungu akujali.
Haina shida, mimi nipo kwa ajili yenu na nimerudi kwa ajili yako kwa sababu kiukweli hatua iliyofikia ni mbaya sana.
Maana ustazi, mpaka ilifikia hatua nataka niende kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu sasa nikaona sasa msaada wangu kwa maana wewe uko mbali, nikipiga simu Hali inazidi kuwa tete. Yaani ndio mume wangu hatuelewani, ugomvi ana saa nyingine yule kijana yani mbona nashukuru ustazi, Mungu akujalie akupe maisha marefu.
Basi usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi.
Sawa.
Hilo tushamaliza.
Basi sawa ustazi, mimi nitakuletea chochote kitu nikijaliwa.
Haina shida, wala usio na wasiwasi, unaweza kwenda.
Haya. Haya, asante.
Haya, ufike salama eh?
Asante.
Haya.
Vipi tena mume wangu? Mbona mabegi yangu umeniwekea nje?
Sina maongezi na wewe. Na hapo kwangu sitaki hata ugusi geti, sitaki. Mzigo wako yapo, safari kwenu.
Sasa niondoke haraka haraka, kwani kuna nini ambacho?
Yaani hata kukaa chini sitaki. Sawa? Nilikwambia kabisa nitafanya maamuzi. Maamuzi yangu ni hayo. Naomba shika.
Kwa hiyo upo serious kiasi hicho?
Shika talaka yako. Shika bwana. Shika.
Mume wangu jamani.
Hebu shika. Hiyo utampelekea baba yako. Sawa. Beba. Njoo nikusindikize.
Mume wangu usifanye hivyo, naomba nisamehe.
Hakuna cha kusema huo. Sitaki.
Nisamehe kweli. Sasa kwa sababu ya ulevi wako nilikuwa naona una chochote kwangu.
Hebu tuondoke. Kwa hiyo ulevi wangu mimi ndio fimbo kwangu mimi.
Sasa ilikuwa hata mna maongezi yoyote mazuri mimi baina yangu mimi na wewe. Ndio maana mimi nikaamua kufanya vile.
Ulikuwa unakosa nini munda? Aha, ulikuwa unakosa nini? Sasa nenda kafanya huko huko kwa kipengele.
Mume wangu, mapenzi mazuri ndio nilikuwa nayakosa, ndio maana nikaamua kwenda kwa kipengele.
Hebu twende.
Naomba nisamehe. Mume wangu nakupenda, naomba
Hebu shika basi.
Naomba nisamehe mume wangu, nisamehe.
Hebu twende.